Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo. Leo tutajifunza movement ya 6-7-1 kwenye key ya A. Movement hii ilifanywa na Alain Merveile. Ni movement common, nafikiri kwa baadhi ya watu wanaweza wakawa wanaifahamu. Movement ya 6-7 kwenda kwenye 1. Nitaipiga hii movement alafu tutafanya breakdown, tutaweka na kwenye context tuone inakaaje. Movement yenyewe ni hii. Narudia tena. That's the movement. Na iweka kwenye context inaweza ikawa hivi. Msalaba ndio. Msalaba ndio. Kwa hiyo inakaa hivyo. Let's break down the movement. Utaona maeneo mengi ambayo yana 6-7-1 unaweza ukaamua kuiweka hiyo movement na ikakaa. It depend na timing yako na namna ambavyo wewe unaweza ukaitumia. Unaweza ukatumia kama 6-7-1 kwenda kabisa kwenye wimbo, movement ya wimbo au kama turnaround, whatever. Movement amefanya, ameanza na kwenye key ya A kwanza. A major inakuwa ni 1, B minor ni 2, C sharp minor inakuwa ni 3, D major ni 4, E major ni 5, F sharp minor ni 6, A flat diminished inakuwa ni 7. Tunarudi kwenye A major ambayo ni 1. Kwa hiyo movement yetu ni kama inatoka, ni movement ya kutoka 6 7 1, kwa kaanzia kwenye 7 diminished, ila huku alifanya, huku amefanya, kwa hiyo huku alifanya A flat A, akarudi kwenye A flat, akatoka kwenye F sharp akaenda kwenye A flat tena, akaenda kwenye C sharp, alafu kutoka kwenye C sharp A B C sharp, alafu kwa hiyo huku akifanya, kwa hiyo inakuwa hivi. Wakati anafanya lila huku kushoto anakuwa anafanya F sharp A D pamoja na A. Kama una mkono wa kuweza kuzishika zote vizuri unaweza ukazishika hivyo. Alafu akimaliza anaruka, ambayo hii inakuwa ni 7 yetu ambayo inakuwa ni kama A flat minor 7, lakini inakuwa katika opening voicing. Kwa hiyo inakuwa ina A flat E F sharp, alafu huko unafanya octave ya B, katikati hapo anakuwa pana E na F sharp kama ilivyo hapa E na F sharp. Alafu anaporudi kwenye 1 anafanya, anaanzia na noti ya C sharp T, hapa anafanya F sharp G na slide kwenda kwenye A flat. Kwa hiyo ni T R da da, narudia tena kwenye 1. Kwa hiyo nikirudia movement yote slowly inakuwa hivi.
Tena. Kwa hiyo unaweza ukaifanya hivyo hiyo movement na ikakaa vizuri kabisa. That's all about the kuhusu hii movement kwa wale ambao walikuwa hawaijui, lakini ina alternative yake ya kufanya pia. Unaweza ukafanya ukaishia hapa tu, la ni la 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 la, ukaishia kwenye B, sio kama ile ile inaanzia hivi. Hii inaanzia tu hapa tu. La di la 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 la. E F sharp na A flat. La di la ru la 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 la. Kwenye 7 pia unaweza ukafanya A flat, huku unakuwa unashika na B minor ambayo inakuwa ina D, F sharp moja na B. Alafu kwa unaweza nikafanya hivi. Kwa yani nikaunganisha e da ta da. Kwa hata nikafanya vile vile kama mwanzo, ila nikabadilisha 7 tu. Whatever you can do inakuwa nzuri tu. Acha niishie hapo kwa leo mpaka tutakapokutana tena kwenye kipindi kinachofuata. Usisahau kusubscribe, comment, weka kwenye comment hapo unahitaji tujifunze kitu gani. Have a nice practice session. Peace.